Pia wale wenda wazimu wanamwachia tu ule mtoto au wanamsingizia.
Yaani usidhani kwamba mimi nacheka. Basi tuyaache tu mume wangu, maanake tutabishana sana.
Mwisho tutagombana watu wazima.
Karibuni sana.
Asante sana bosi.
Karibuni sana.
Asante.
Naona Bwana Lameki kama umeshindwa kuelewa jinsi gani imetokea.
Na maswali mengi sana.
Kwa nini imekuwa hivi? Ndio.
Kweli bosi.
Nimefanya hivi kwa sababu ndani naona tungezungumzia hapo ndani familia, kwa sababu hapo ndani wangetusumbua sumbua kidogo. Lakini vile vile sasa hivi ni msimu wa joto. Ndio maana nikaonelea ni bora tungekaa hapa tukaweza kujadili mambo yetu.
Sawa sawa.
Ndio. Au unaonaje?
Kabisa.
Ndio bwana. Nimewaita hapa ni kuhusiana na masuala ya kazi. Nadhani tumetaka tujadili jambo la kazi, ndio maana nikawaita nyinyi wawili tu, kwa sababu nyinyi ndio tegemezi langu. Ndio maana sikutaka watu wote waje kwenye kikao hiki, nikataka nyinyi watu wawili, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao nawaamini na ndio nawategemea.
Asante sana.
Unaona? Sasa nimeona tuje hapa tufanye kikao cha kuhusiana na maendeleo ya shughuli yetu ya kazi. Hebu ngoja kidogo, kuna kifaa nikakichukue.
Basi hamna shida.
Wewe, haukubali unachukua vitambaa vyangu?
Sijachukua.
Nimeshakwambia sitaki kuchukua vitambaa vyangu ajiteo nielewe. Nimeshakwambia sitaki kuchukua vitambaa vyangu.
Sishakwambia sijachukua.
Nimekwambia hivi, samahani, sitaki tena vitambaa vyangu kuvichukua. Na ukiendelea nitamwambia mama.
Mwambie kwani namuogopa.
Sasa hapa bwana, mahesabu ya mwaka mzima ndio haya nimerekodi hapa. Au sio bwana?
Ndivyo bosi.
Haya mahesabu ya marehemu, yaani tangu mwaka uanze mpaka kufikia tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri sana. Isipokuwa mapungufu madogo madogo tu. Lakini nategemea mwaka unaoanza huu kila kitu kitakuwa sawa. Unaona? Sasa kinachoendelea
Sawa. Niko sawa, niko sawa. Sasa
Kuna nini jamani?
hapa panawasha.
Eh? Eti jamani, kuna nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mume wangu.
Nawashwa ile mbaya, yaani nawashwa.
Jamani. Jamani, kuna nini kwani? Mume wangu jamani, kuna nini? Mume wangu jamani.
Mimi huyu mtoto leo simwachi. Simwachi. Mpaka pale hapa. Mimi lazima, yani huyu leo atakoma.
Sasa mume wangu, tulia basi. Ukiongea hivyo
Hebu paka.
yataisha tu basi, vumilia na mme.
Sio yataisha tu. Lazima leo mimi leo nitamchapa tu. Huyu mimi nitamchapa. Wewe Rich.
Una nini Elliot? Hebu kaa utulie. Una nini Elliot?
Mjomba.
Mjomba Samuel kafanya nini?
Mjomba anataka kutuzuru.
Kuwadhuru na nini?
Ameshika panga.
Mama yuko wapi?
Mama amesafiri.
Mnaishi na nani nyumbani?
Shangazi na mjomba.
Ngoja tuchukue hatua kali sana za kisheria.
Tulivu mwenyekiti. Sijawahi fanya vitu vya namna hiyo. Shida, yaani mimi nimekaa nimetulia nashangaa tu nimevaa.
Samuel.
Eh baba, Nashangaa tu amenikamata amenileta huku.
Vipi? Mwenyekiti.
Ndio.
Nadhani unafahamu kama Samuel ni mwanangu.
Fika.
Na unafahamu kwamba akili yake ni timamu.
Mimi sina tatizo lolote mwenyekiti, mimi sina tatizo.
Sasa wewe Samuel, kabla hujakamatwa nini kilitokea kwanza?
Mimi Elieta alinimwagia upupu. Kunimwagia upupu nikataka nimkamate nimtandike. Nashangaa wametokea hao wamenikamata wamenileta huku. Sikuwa na tatizo lolote zaidi ya hivyo tu.
Mwenyekiti, nadhani uniachie huyu kijana niende naye nyumbani, kwa sababu akili yangu inanipa kwamba yeye ni mzima, hajatokea.
Ndiyo mzee Zungu.
Mimi sina tatizo lolote.
Alafu amenipa picha fulani ambayo nimeelewa kitu fulani. Kwa mruhusu niende naye, mimi nitakuwa ni dhamana kwake. Kama pata tukio lolote la kimatatizo, kwa sababu mimi ni dhamana, tajua la kufanya.
Mzee Zungu, kwa ninavyofahamu Samuel tangu anakuwa na umri wako na heshima yako mtaani, unaridhia jambo hili pasipo shaka. Tuondoke na Samuel.
Asante jamani, kijana, asante.
Asante.
Wakijana, mbona wewe kwa chakula? Hey. Yai liko wapi?
Yameisha.
Uone hata utope wake bila yai.
Mama kasema naogopa hivyo.
Kula wewe.
Kidoti natoka. Njoo, njoo, njoo. Kuna nini? Njoo uone. Hey, shoga, na mimi nitumie nipate kuperuzi. Kumbe sasa hivi ndivyo alivyo hao huku. Hey.
Kazi yenyewe hamjamaliza, lakini mnachezea tu simu. Hebu pigeni kazi kwanza, mambo kuchezea simu baadaye. Janet. Hivi ni madudu gani haya mnayafanya? Hebu tazama. Alafu mwisho wa siku bosi aje afoke tu, lakini sio wapumbavu. Alafu bosi amefika. Ndugu zangu, inatupasa tuwe makini. Akili ya bosi sasa hivi sielewi kabisa. Yaani bosi sasa hivi anakuwa kichaa kabisa.
Kichaa?
Yaani mimi nilichokibakiza sasa hivi, mwezi huu nikimaliza, nataka mafao yangu niache kazi.
Habari yenu?
Salama bosi.
Mnajadili nini hapa? Eh?
Hapana bosi. Masuala ya kazi.
Masuala ya kazi. Wewe na wewe Kidoti. Si nimewaita juzi nyumbani. Kwa nini mmeondoka bila taarifa yoyote? Mna maana gani? Eh? Mnajua nilichowaitia? Mambo ya kijinga mimi sitaki. Sawa? Sitaki mambo ya kijinga kabisa. Ebo?
Heriete mjukuu wangu. Leo tuko peke yetu hapa, mimi na wewe mke wangu. Eh? Nataka uwe mkweli na muwazi. Hivi ni kwa nini huwa unamfanyia visa vikubwa vibaya Uncle Sam na mke wake na mimi babu yako? Eh? Kwa sababu gani? Nataka leo unieleze na wala usiogope.
Babu, mimi sina shida. Sina hata leo nimekuja kutembelea.
Tena nimefurahi sana mjukuu wangu.
Ila naomba ongee na Uncle Sam. Ni kwa sababu gani amekatalia mimi kwenda na mama yangu?
Aha. Hiyo ndio sababu kubwa hasa. Eh? Sawa sawa kabisa.
Sasa Elieti, mjukuu wangu, wewe bado mtoto mdogo sana. Kuna mambo mengi ya kikubwa wewe huelewi. Mama yako amekwenda Ulaya, amelipiwa tiketi na kampuni anayoifanyia kazi. Yeye binafsi hana hela nyingi, na Uncle Sam aliposema wewe ubaki mwanaye ni kwa sababu unasoma. Kitendo cha mama yako, hata kama angekuwa na pesa, mama yako angekuchukua kukupeleka Ulaya kwa miezi 6, angefungwa na serikali. Wewe ungeona raha mama yako afungwe? Haipendezi. Kwa hiyo mjukuu wangu, rudisha mawazo na akili, uelewe nilichokuambia, ujue kumbe anko hakukosea, alifanya vizuri. Alafu upunguze vile visa. Asome na nini, mamako akirudi utaendelea kuishi na mamako, utaishi vizuri tu bila wasiwasi. Umenisikia eh? Acha mke wangu visa vya ajabu.
Sawa.
Ndio. Huyu kijana sijui kama hata wa ng'ombe na anawashughulikia. Yaani mifugo naiona ina wadudu namna hii. Hivi anaifanyia kazi kweli?
Mimi hata sidhani kwa kweli. Yaani kutwa kulewa.
Sasa hebu fikiria ina wadudu chungu nzima, sijui hata kama anaiogesha hivi.
Weekend hii itabidi sasa ufanye hiyo kazi. Ila tuachane na mambo hayo. Nimekuja kukuomba ruksa. Nataka niende nyumbani kidogo nikapumzike.
Kuna nini nyumbani?
Nataka nikapumzike kidogo mpaka wifi Pili atakaporudi.
Tatizo ni nini sasa?
Kwani huoni matatizo yanayotokea kila siku hapa nyumbani? Mtoto mdogo ananitukana.
Huu ni mtihani tu mke wangu umepitia. Umesikia? Hili swala litakwisha. Ina maana zimebaki siku chache tu Pili kufika, kurudi. Kama zimebaki siku chache, mimi ningeona tu tumsubiria arudi, tumkabidhi mtoto wake, lakini tusiende tena tukakaa mbalimbali mimi na wewe. Haileti maana. Mimi nitabaki peke yangu, itakuwa ina maana gani sasa? Mimi mwenyewe nimechoka yani kupita kiasi, wewe hujui.
Haya mume wangu, endelea basi na kazi, mimi acha niende.
Haya, wewe usitie wasiwasi bwana, achana naye wewe.
Haya. Uvumilivu la mbingu wenyewe.
Morning class. How are you? Okay, sit down. So today we are continuing with the subject known as the noun and the pronoun. Before anything, we should know what is the noun. Noun is the name of anything. Noun is the name of anything. Any names that you know is the noun. Are you together? For example, Johnny, Asha, and Chair. All are what? Are noun. Are you together? And the pronoun. So, noun, this is the difference between noun and pronoun. Pronoun is the word which is stands instead of the noun. Are you together? Yes. So when you're talking about Johnny, you're talking about she, about he. And Asha is she, and Chair is it. Where you together? Njoo. Haya, tuambie kwa nini umechelewa mpaka sasa, ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe, kwa nini umechelewa mpaka sasa, ulikuwa wapi? Inatoka macho.
Mjomba alinipeleka hospitali.
Eh. Ah, lete cheti cha hospitali.
Sijapewa.
Ni hospitali gani unaenda upewi cheti? Jamani, kuna sababu unaenda upewi cheti kweli? Unajua wewe usitaki kuwafundisha wenzako tabia mbaya. Mwanafunzi msikie vizuri, sawa? Mwanafunzi ili ufaulu lazima umpende mwalimu na lazima upende masomo, lazima upende kuja shuleni, sawa? Sasa huyu
Ninywe dawa kwanza.
unasemaje?
Ninywe dawa kwanza.
Leta kusini.
Mjomba amesema kabla kucheka ninywe dawa.
Oh. Haya kunywa. Wewe ndio bosi, wewe ndio bingwa humu ndani, wewe ndio baba. Kwa darasa hili wewe ndio baba kunywa. Ila wewe mimi nitakunyosha. Shezi moja. Mtoto mdogo lakini anasumbua watu wazima.
Elieti!
Bwana Samuel, nimekuleta hapa kwa dhumuni moja. Kwa tabia aliyoonyesha ile hapa shuleni, walimu wote wameshindwa kuvumilia. Mtoto amekuwa na tabia mbaya mbaya sijawahi kuona. Never see. Yaani walimu wote wameshindwa kuvumilia kwa tabia ya mtoto. Mtoto huyu unavyomwona wapiga wenzake mawe. Tulikuwa tunamaliza. Kalimwagia mimi mwenyewe ukuku. Nimekaa kimya. Mtoto huyu sasa kafikia hapa kipindi cha kuwatishia wenzake visu. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Tabia hii ya huyu mtoto ni hapa shuleni tu au hata huko alikotoka ndivyo alivyokuwa anafanya hivi?
Mwalimu umemaliza?
Nasemaje?
Sikukuuliza. Mimi nilianza kusoma shule hii. Ulinijibuje?
Kwa hiyo eti kumbe uliniuliza uko na maana yako. Mama, ningejua uko vile, ningejua. Usingepata nafasi kiukweli. Nisamehe mimi. Kumbe mimi kukuonea huruma kukaa hapa mimi ndio nilifanya makosa. Nisamehe mama. Baba, umesikia mwanangu?
Hii ni mitihani mwalimu.
Hii.
Ni mitihani sana.
Maisha ni kiporo cha udogo, hakikawi kuisha. Tutakimaliza tu, kwani wewe wafa?
We Elieti wewe. Wewe Elieti wewe.
Bwana Samuel, barua yako hii. Mwanangu huyu. Kamati ya shule imeamua kumtoa mtoto katika shule hii, mpeleke huko alikotoka. Kama kuna shule nyingine utampeleka baba, mpeleke. Lakini barua yako hii, mtoto wako huyu. Naomba muondoke.
Sara. Sara.
Abe mume wangu. Ah, kulikoni mume wangu? Mbona umenitia huku nje?
Unajua Pili amesharudi.
Ah. Asante sana. Shukuru Mungu.
Sasa naomba nikusanyie kila kitu cha Elieti nimpeleke kwao sasa hivi.
Mume wangu, tumemla ng'ombe, tumeshindwa kummalizia mkia. Hebu tuvumilie kama ulivyoniambia nivumilie. Mamake aje amfuate mwenyewe.
Unaona kama usielewi.
Sio kizuri.
Mimi ndo nimemleta hapa na mimi ndio nimrudishe. Hatuwezi kila siku tuwe mtu mmoja anatusumbua sisi.
Mbona wewe uniulizi? Unashindwa ule hata
Tumia akili yako. Umeweza kuvumilia kumlea huyu mtoto muda mrefu wote wakati dada yako yupo Ulaya.
Mtoto mdogo hawezi kutufanyia vurugu za muda wote huo, sisi tunakuwa kumwangalia tu.
Sasa wewe Umekaa naye muda wote huo. Leo hii moja ndio wewe unashindwa kuishi naye, wampeleka kwao wapi unakompeleka?
Mimi sioni sababu ya huyu kukaa hapa. Kama mamake ameshakuja ni lazima arudi.
Kaka Samuel, haya ndo malezi unayempa mwanangu tokea nipo Ulaya. Ni malezi gani unayomnyanyasia mwanangu mimi?
Wifi, usilolijua ni sasa usiku wa giza. Hebu subiri uelezwe.
Wewe, samahani, ninapoongea na kakangu sitaki mtu yote aingilie.
Hey, Pili. Basi mwanangu, teremka, teremka. Usipandishe jazba. Utaelezwa kila kitu.
Baba, naomba unyamaze.
Eh? Unasema?
Unafurahia mwanangu malezi anayopewa. Unafurahia mwanangu anavyonyanyaswa mimi.
Wewe pia unathubutu kuniambia mimi namna hiyo? Wanaambia maneno kama hayo mimi?
Unajua jinsi gani uchungu ninavyosikia.
Sasa Pili, ujue wewe ni mwanangu. Nina uwezo wa kufanya chochote hapa na bila mtu yote kunifanya chochote. Nitakuwasha kibao. Mwanangu na mkwe wangu na mjukuu wangu Harriet, kwa kweli kwa muda fulani uliopita mwanangu Pili alibahatika kupata scholarship ya kwenda ng'ambo kwenda kusoma akiwa anasimamiwa na kampuni yake anayoifanyia kazi. Kwa bahati nzuri alimwita kaka yake akamkabidhi mtoto ambaye ni Harriet aishi naye mpaka atakaporudi kutoka Ulaya. Lakini kama kawaida binadamu, mazuri mabaya huwa yanatokea wakati watu wanaishi. Mtoto Harriet akawa ni msumbufu mno. Kwa hiyo miezi 6 mtoto alifanya visa vikubwa na vingi mno kwenye familia ile iliyobaki ya kumlea. Kumetokea mambo ya maudhi ya karaha karaha katika familia, yani kwa mjomba wake, kwa shangazi yake, hadi kwa mimi babu yake. Sasa bila kusema mengi sana, kwa sababu muhusika mkuu yuko hapa hapa, asimame hapa aeleze aliyokuwa akiyafanya. Ningependa uwe mkweli na muwazi, ueleze wazi wazi kinaga ubaga nini umekuwa ukifanya wakati mama yako hayupo, ili mama yako asibaki pale pale kwenye moyo kwa kujua kaka yake alikuwa anamtesa mtoto wake, ama baba naye alichangia, ama shangazi yake alichangia. Hebu simama hapa mahali uzungumze kweli mtupu. Simama mjukuu wangu, zungumza. Hakuna atakaye kupiga hapa nikiwa niko hapa.
Ndio maana najua nimekukosea. Ndio maana naomba unisamehe.
Sawa Harriet. Mimi nimekusamehe. Sawa? Mimi nimekusamehe kabisa.
Shangazi, naomba unisamehe. Shangazi, najua nimekukosea.
Harriet, nimekusamehe. Ila nakuomba usirudie tena. Wewe mtoto mzuri.
Babu, naomba unisamehe.
Mjukuu wangu, mimi nimekusamehe, tena nimekusamehe leo duniani mpaka akhera. Kwa sababu mimi nilijua mjukuu wangu wewe bado mtoto, hujui ufanyacho, ila katika maisha yako usirudie vitu kama hivyo, kwa sababu leo mama yako yuko naye, siku nyingine atakuwa hayupo. Mzunguko uliokuwa hapa ndio wako utakaokulea wewe mjukuu wangu, sawa eh? Sawa pia mimi nimekusamehe, wala usiwe na wasiwasi.
Mimi naomba unisamehe. Mimi nilikuwa nikifanya visa vingi. Wewe ulikuwa kwa haupo. Nilimwagia kwa upupu. Nilimshikia babu kisu.
Hata shingazi nini maana na jalo. Kwa nini umeyafanya hayo? Sababu tu uliniacha ujaenda na mimi Ulaya. Na mjomba alinichukua. Naomba unisamehe.
Basi mjukuu wangu, mwanangu, mpaka mimi pia wataka kuniliza. Najua ulifanya bila kukusudia.
Unisamehe.
Yaani mjomba, mimi nimekusamehe kutoka moyoni mwangu, sawa?